Ni kushukuru Mungu kwani Mungu amekuwa mwema. Amen.
Amina.
Karibu sana, mjikute huru. Siku ya leo ni siku ambayo lazima tukutane na Mungu kwa njia tofauti. Tumekutana na Mungu kwa njia ya nyimbo, tumekutana na Mungu kwa njia ya maombi. Sasa tunakaribia neno la Mungu, na hii neno halijakuja kwa mtu mwingine isipokuwa ni wewe. Amen.
Amina.
Weka mkono wako kwa kifua, tunaomba. Baba wetu uliye Mungu wetu, mfalme wa falme, Bwana mabwana, tunakualika tena upya katika masaa za mchana kati, tukisema Bwana unatosha, unaenea, unastahili. Umekubali tuachane na kazi zetu na tumekuja usoni pako, tukaribie tena mchana wa leo. Karibia nafsi zetu, zungumza nasi, jitukuze kwetu katika mchana wa leo Bwana. Roho wako Mtakatifu ndiye atawala, nisionekane lakini wewe ndio onekane katika ibada hii. Fungua masikio yetu ya ndani tukusikilize. Naondoa kila mavoyage d'idées, naangusha kila utawala wa majini, mapepo za kila aina, roho za kutosha akili zetu za kuwa vitu vya kiroho, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Naomba malaika wako washuke na mbingu liwe wazi juu yetu katika mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Amina.
Amina.
Basi mimi nashukuru Mungu ametupatia nafasi hii tujifunze tena neno. Hii wiki tangu mercredi tunajifunza neno linalozungumza kwamba namna ya kuchochea vitu ndani yako vya kiroho, alafu Mungu anafika hatua kukutembelea. Namna ya kuchochea kutembelewa na Mungu. Inamaanisha waweza kuwa umeokoka na unabaki Mkristo, lakini Mungu nakutembelea. Tukazungumza ya kwamba Mungu aweza kuwa na wewe. Kuna utofauti kuwa Mungu kuwa na wewe na Mungu kujionesha kwako. Watu wengi Mungu yuko nao, lakini hajawahi jionesha. Ili Mungu ajioneshe kwako, kuna vitu, kuna sacrifice, kuna kujitoa, kuna kuomba, kuna kutoa maisha yako, kuna maisha ya utakatifu, kuna maprincipe divin, concentration, consecration, vie de sainteté, maombi. Hivi vitu vyaleta Mungu kudhihirisha kwako. Alafu tunafikiria Mungu anakuja dhihirisha au kujionyesha kwetu katika maombi. Ni zaidi ya hayo. Baba ujioneshe, Baba udhihirishe, hakuna. Ni sacrifice, ni procedure ndefu ambayo lazima uikamilishe, alafu Mungu anasema nitakuja nikutembelee. Tukasoma kitabu cha Samueli ya kwanza 3:20 mstari wa 21, inazungumza kwamba katika Shilo pana Eli alikuwa akifanya kazi ya Mungu kama kuhani mkuu. Lakini Mungu alikuwa na yeye, lakini alikuwa hajionyeshi tena kwake. Mwaka nenda mwaka rudi, Mungu azungumze na nani? Na Eli. Lakini siku moja akamjia Samueli akamuita. Kumbe Mungu aweza kuwa na wewe na ajionyeshe tena kwako. Sadaka ziliendelea, ibada ziliendelea, kafara ziliendelea, lakini sauti ya Mungu ilikuwa imepotea. Mtu asikudanganya kuona umati wa watu. Ukiona hata nyimbo watu wakiimba, watu wanacheza ABCD, aweza kuwa na nyinyi lakini na hajioneshe kwenu. Na somo hili linazungumza kwamba twahitaji tuchochee mtu wa ndani ili Mungu ajioneshe kwetu. Na tukazungumza kwamba Mungu akijionesha kwako, maisha yanaongea. Si wewe utakaoongea, kuna vitu vilivyo ndani vitakavyoongea katika familia, kwenye marafiki, katika kazi, katika huduma. Kuna vitu vitaongea na haujaongea, ni alama Mungu anazidhihirisha. Mungu hawezi kudhihirisha alafu kuna kuwa kimya. Lazima pawe kitu kitakachosema huyu naye ni nani, ametoka wapi. Nimekuja na ujumbe ambao lazima wakuulize. Umeshinda wapi leo? Ulikutana na Mungu.
Si Mungu ambao wa baridi, ni Mungu anayekuja na atahitaji azidhihirishe. Tukaona katika kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 4 hadi 6 na Waebrania 2:6 mstari wa 8, anasema mwanadamu, mtu ni kitu gani ili umkumbuke hata umpee utukufu? Lakini Zaburi 82 verse 6 inasema, lakini huyu ni Mungu, lakini ole atakufa kama mwanadamu, ni kwani hakujielewa. Mimi nakuja kuondoa fikra zako katika hali ya wanadamu wa kawaida, nikupee maisha ya kiungu katika jina la Yesu. Uone Mungu na watu waseme huyu si kama sisi. Mulizaliwa pamoja kimwili, lakini kiroho wanapokutazama wanasema hapana, achana na huyu, usiwahi gusa, kwani yeye ni tofauti yetu. Tusifanane na watu wa kawaida, tuwe na utofauti wetu. Hata hauna pesa, hata hauna gari, lakini wanapokuona kuna vitu vilivyo ndani yako vitaongea. Leo injili imetolewa kwamba kwani mtu ameendesha gari ndiye ana Mungu, kwani mtu ambaye ameshajenga ndiye ana Mungu. Kuna watu ambao wana vitu vya kiungu ndani yao na hawana lolote cha kimwili, lakini maisha yao yanaongea. Ataweka mkono juu ya mtu anapokea afya. Yes. Injili tumebadilisha. Tupokee kwanza baraka za Roho zitakazoleta sasa mafanikio. Mambo ya kujenga, mambo ya kuendesha magari ni vitu vinakuja baadaye, lakini vinavyotangulia vitu vya kiroho. Hapo tayari tutaona kwamba Mungu amefanya nini? Ametutembelea. Tulijifunza mengi, wale ambao kukuwepo, unajua mumekosewa. Kwa nini Mungu atuhitaji kutembelea? Ni kutembelewa na Bwana, vitu lazima vibadilike, vibadilishe hata vitu na watu wabadilike kwenye majira na nyakati zao. Tukajifunza kwamba nyakati nyingi za watu zimefungwa. Tukajifunza kwamba katika kitabu cha Danieli 2:21 kwamba Mungu anaweza kubadili majira na nyakati. Na shetani kazi yake ni kubadilishia maisha. Watu wengi wamefungwa kwenye maisha fulani, wamekaribia Mungu na Mungu anamwambia nimebadilisha majira, lakini kwani hajaelewa, atabaki katika maisha nafikiri ni maisha yake, kumbe maisha yameshabadilika na nyakati zimeshapita. Kama wana wa Israeli walikaa katika utumwa, walipewa 400, lakini wakaongeza 30 kutokuelewa. Nimekuja na ujumbe ya kujielewa ya kwamba umeshafunguliwa katika jina la Yesu. Nyakati zako ni mpya, lazima upokee kilicho chako. Tukaona jambo nyingine, Mungu anakutembelea lazima aharibu hali ngumu unayopitia. Waishi maisha ya kupapasa papasa, ijapokuwa Mungu anasema hamutapapasa tena. Akawajia wanafunzi wake. Yesu alipokufa, alipoondoka, wakafanya nini? Wakarudi kwenda papasa. Usiku kucha hawakupata chochote. Yesu tena akawajia akasema, niliwaita sikuvua samaki, lakini mwe wavuvi wa nini? Wa watu. Inamaanisha tangu mwanzo Mungu alikuwa anatembelea mwanadamu. Katika shamba la Edeni alimtembelea. Lakini dhambi ilipoingia, kukawa uhusiano na Mungu ikapotea kwa njia ya kuonana kimwili. Wakaanza sasa onana, lazima onane na wewe kwenye maono na kwenye ndoto. Sasa mwanadamu ukikaa kwenye maisha yako na hutembelewe na Mungu, kuko shida. Na kazi ya shetani ni kufunga macho yako ili usielewe kwamba Mungu amekutembelea. Mungu anahitaji azungumze na mtu wake. Anakupea mawaidha namna utakavyotembea. Anakuzuia usiingie shimoni wala katika nini? Katika vita. Ni Mungu anakutembelea. Tuna uhusiano direct pamoja na Mungu wetu. Lakini sasa kuna kwa nini? Kuna vitu vimetukatisha. Dhambi yazuia Mungu fanya nini? Kutembelea. Sasa tukazungumza vizuri ya kwamba mtu ambaye anatembelewa na Mungu aweza akaachilia neema ya watu wengine wapokee neema, kwani yeye tayari yeye ndiye rezo. Anaongea na Mungu, ni mtumishi wa Bwana. Anapoleta vinavyotoka kwa Mungu, akiviachilia kwa watu, nao wanapokea katika jina la Yesu. Namaanisha tuombee sana watumishi wa Bwana, wana neema iliyo zaidi kuingia kwenye anga ya juu sana, na watakapoleta vitu huku na hiyo neema iliyo juu yao, akizungumza juu ya anga yako, anga yako inafunguka. Amen. Bwana asifiwe.
Tukaongea mengi. Sasa basi tutaendelea. Tukaona Mungu kwamba lazima tuwe katika aibu. Tukaona kwamba kuna aibu ya urithi. Ulizaliwa na vitu ambavyo vinatoka kwenye urithi, vimekutatiza, vinakuletea aibu. Tukaongea juu ya kwamba na nyingine aibu yaweza kuwa ni mashambulizi ya kiroho. Ni watu wamekurushia vitu vinavyotoka mahali fulani mpaka unaaibika, waishi maisha ambayo haujielewi. Na kuna ingine aibu ya kujiletea. Hii ni vitu tulizungumza kiundani. Na tukafika hatua lazima Mungu aingilie kati, alete majibu ya ushindi kwa kile hauna katika maisha yako. Umelia, Baba unifanyie jambo fulani, unajikuta wapi? Mungu lazima akutembelee, alete solution. Amen. Sasa tulijifunza kwamba tulisema kwamba tutajifunza vitu nne. Ni silaha itakayotusaidia tuweze tukahisi presence ya Mungu na kututembelea. Vitu ngapi? Cha kwanza, uwe na imani katika neno la Mungu. Kitu cha kwanza kitakacholeta Mungu akutembelee, imani yako iwe connected na neno la Mungu. Watu wengi wana imani zilizokufa. Watu wengi wana imani ambazo haifai. Imani zao zilipotea kitambo. Na Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Waweza kuwa kuna mahali ulipewa neno, na hiyo neno lilikuwa si neno la Mungu. Ilikuwa ni maneno, lakini sio neno lililo na roho lililofunuliwa. Nitakueleza kuna maneno aina tofauti. Maandiko, Biblia inasema andiko la ua, lakini neno laleta nini? Uzima. Neno linaloleta uzima ni neno ambalo lililo na Roho Mtakatifu. Linapotolewa kwako la ingia na litakupea kusikia sauti ya Mungu na lugha ya Mungu. Hiyo neno litajenga imani iliyo juu. Na waweza kuwa uko chini ya mtumishi wa Bwana ambayo yeye neno alilo nalo na imani aliyo nayo ni imani ya chini. Na utapewa hiyo imani iliyo ya chini na utatembea hivyo hivyo. Bwana sifiwe. Kiwango cha vile ulivyopokea na ndio kiwango cha imani yako ambayo unayo. Alafu kuna viwango vya imani. Kuna imani iliyo ya chini, kuna imani iliyo ya kati na kuna imani iliyo ya juu. Sasa Mungu anahitaji imani yetu ipande kiwango cha juu. Nitajieleza kwa nini naongea hivyo. Yesu pamoja na wanafunzi wameingia katika boti wakielekea mahali fulani. Yesu amelala. Kukawa kibunga kikaja kikapiga hiyo boti. Wakamwamsha. Wakasema tunapotea. Biblia inasema akainuka akakemea ile nini? Kibunga, na kikatulia. Akawauliza, muna imani gani? Imani gani? Inamaanisha kuna maimani zilizo tofauti. Kuna yule aliye na imani ya kukemea kibunga kinaondoka. Kuna yule na imani ya kukemea pepo inaondoka. Kuna yule ana imani ya kukemea magonjwa inafanya nini? Inatoweka. Na kuna yule ana imani lakini hawezi kemea. Sasa somo letu linazungumza kwamba tuwe na imani katika neno lake. Si imani ya kukopa. Kwani fulani anaongeaka hivi na mimi hapana. Wewe una imani na neno la Mungu. Nitakueleza ndugu mpendwa, toa imani yako kwa watu. Toa imani yako, imani yako itoe kwa vitu. Toa imani yako hata kwa watumishi wa Mungu. Weka imani yako kwa neno la Mungu. Mungu atakuja kujionesha. Wengi wanakuja kanisani, kwani pastor yuko hapa ataniombea. Imani yake ni juu ya mtumishi. Au imani yake ni kujiamini amini, wewe mwenyewe unajiamini amini. Au imani yako ni juu utapewa chumvi, hii chumvi itaombewa, au mafuta, au utakanyanga ndani ya mafuta, utapewa haya maji, alafu umeweka imani yako kwa vitu. Mungu anahitaji imani yako itoe kwa hivi vitu, iweke kwenye neno ili Mungu akuje kukutembelea.
Angalau huko Kongo afadhali, East Africa, Nairobi. We asubuhi watu wanaondoka wanana mabido, hibido idogo idogo, hichupa idogo idogo ya maji, wengine itakuwa mafuta, wengine ni chumvi. Wameweka imani yao juu ya nini? Ya vitu. Wengine ni vitambaa. Kuna mtu mmoja ambaye nilienda niko ni crusade napohudumia watu. Na unasema pastor, wewe hauna vitambaa. Naambia vitambaa kufanya nini? Wewe hautumiake maji. Nikamwambia Roho wa Bwana hajanizungumzia nitumie maji. Kwa kumwombea nahitaji tu niweke mkono juu yake. Namwambia pokea kwa jina la Yesu Kristo. Imani iliyo ndani yako pokea. Unajikuta mtu hajihisi vizuri kale hajaguswa. Lile neno ninalokupea ndio uzima. Neno ninalokupewa likikaa ndani yako, Mungu anakuja kujionyesha. Na hujawekewa mkono, na hujapewa maji, hujapakwa mafuta, lakini neno la Mungu litaleta Mungu akutembelee. Hapo ndio kuna shida ambazo tunazo sana. Soma Yohane 14 mstari wa 21. Kuna verse mbili ambazo zinanipendeza sana kulingana na neno hili. Yohane 14, Jean 14 verset 21, na tutasoma mpaka 23.
Yohane sura 14 mstari wa 21 na 22.
Mpaka 23 inasema.
Tunaongeza usomi kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliye na amri zangu na kuzitii, yeye ndiye mwenye kunipenda.
Aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anayempenda.
Naye ambaye ananipenda atapendwa na Baba yangu.
Yes.
Nami nitampenda na kujionyesha mwenyewe kwake.
Achie hapo. Yeye aliye na nini?
Amri.
Amri za Mungu. Ce sont les principes. Principes divins. Kanuni za kiroho. Aliye na zile kanuni za kiroho, aliye ni amri za Mungu, ndiye anayempenda nani? Anayempenda Mungu. Na Baba anampenda. Alafu kwani hana hizi principe divin, Mungu atakuja kujionesha kwako. Acha kujidanganya. Ah, Baba najua umejionesha kwangu, utajionesha kwangu. Kwani ulikuja kutoa? Kwani ulikuja ukaimba? Ndiyo Mungu anakuja jionesha kwako. Neno la Mungu lasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Ni condition. C'est la parole de Dieu. Ina formule zake. Aliye na amri na kufanya nini? Na kuzishika ndiye anampenda Mungu. Na vile nampenda Baba, na Yesu anasema nitakupenda, tutakuja jionesha kwako. Na somo letu lasema twahitaji Mungu akuje jioneshe kwetu. Sasa tunakuwa mbali ya kanuni za kiroho, hatupendi kuishi parole de Dieu au sheria za Mungu. Kisha tusema Baba umedhihirisha. Juu uliimba, ulicheza, ukajazwa, kuongea kwa lugha katabakasika tabakili. Hapa Mungu alidhihirisha. Hakuna. Wakati amri za Mungu unazikanyanga, wakati hauishi amri za Mungu, Mungu hawezi kujionesha. Toka katika hali ya masiloga. Kwani wewe umepanda unaongeaga kwa lugha, alafu unasema Mungu leo alikuwa. No. Kuna vitu lazima vikae ndani yako, neno la Mungu, sheria za Roho zilizo katika Kristo na kuzitenda, Mungu anajionesha. Nitacheza sana alafu Mungu ataona, atakuja. Hakuji. Ile ni maibisho zako. Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma 22 inasema.
22.
Inasema
Yuda asiye Iskariote akamwambia, Bwana, namna gani utajionyesha mwenyewe kwetu, wala si kwa dunia?
Unasikia? Yuda yule ambaye si Iskarioti, yeye akamwambia imekuwaje utakuja jionesha kwetu wala si kwa ulimwengu? Inamaanisha Mungu ana muda weza kuja kudhihirisha kwa watu. Na Yuda akasema mimi najua kwamba Mungu utakuja dhihirisha kwetu wote siku utakapokuja. Lakini itawezekanaje unakuja kwetu kujifunua kwetu? Kusudi la Mungu ni kudhihirisha kwako.
Si kwa watu wote, ni kwa yule aliye katika amri za Mungu na kuzishika, Mungu atadhihirisha kwake. Pokea neema katika jina la Yesu. Hatakuja kudhihirisha kwetu, atakuja kujionesha kwetu. Anajionesha kwa mtu binafsi aliyetembea kwenye formula zake. Soma sasa hapo chini 23.
23. Yesu akajibu akamwambia, kama mtu akinipenda atatii neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na tutafanya makao yetu kwake.
Amina. Amina. Anasema neno. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika nini? Neno. Hapo juu alisema aliye na amri zangu na kuzishika. Kuna amri na kuna nini? Neno. Nielewe vizuri, ni vitu viwili vilivyo tofauti. Anayejua amri zake na kuzitenda, Mungu anajionesha. Sasa anayeshika lile neno na kulitenda, analeta Mungu kuja kukaa kwake. Waweza kuwa na Mungu amekusha zirisha, lakini hajakaa. Anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Lakini imekuja na ujumbe wa 23 unaosema tuna amri za Mungu tunapozishika na amezidhihirisha kwetu. Sasa neno lake utakapolitii na kulitendesha, Mungu asiondoke tena, akae kwako. Mungu akifanya makao yake kwako, na kuuliza kuna kitu kitapotea tena? Anaweza kudhihirisha, anajionyesha kwako pa tena narudi. Sasa inamaanisha ni kupanda viwango vya kumwelewa zaidi. Katika sheria zake tunatii na katika neno lake tunatii. Mungu hataondoka tena. Roho wa Bwana atakaa na wewe milele. Hata umelala, Roho yuko kando yako. Hata umeenda kanisani, unaenda safari, Roho yuko ndani yako, yuko kando yako. Hatujamruhusu kuondoka, tunamwalika akae. Wewe ambao umekuja mahali hapa leo, tembea na huyu Mungu asiwahi rudi. Ajidhihirishe na afanye makao kwako. Tena nasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu watafanya makao. Naachilia neema kwa jina la Yesu. Wewe unaonitazama, mimi naachilia hiyo neema, asiondoke tena. Kila mahali unapokaa, kila mahali utakapokanyanga, kila mahali utakapotembea, wanasema ni Mungu, si mwanadamu tena. Wewe ni Mungu. Zaburi 82 verse 6 anasema nini miungu? Lakini ole mtakufa kama wanadamu. Mimi nahitaji usife kifo cha wanadamu, ufe kifo cha mapenzi ya Mungu. Hii mwili inaweza kupumzika, lakini wewe hujakufa, unalala, unapumzika, kwani Mungu anakaa ndani yako. Nitafanya mfano mmoja, mtu ambaye alikaa katika neno na sheria za Mungu zikawa ndani yake, akawa na upako. Alipokufa mwili wake uliowekwa mahali fulani, lakini walipokuja kuweka mtu kuja kuzikwa kwenye shimo lake, huyo mtu akafufuka, kwani hakukufa kama mwanadamu, alikufa na uwepo ulio tofauti. Pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu azidhihirishe kwako Bwana. Tutoke katika maisha ya kulialia, kuomboleza kila mahali, tuwe tofauti. Wakitutazama watu waone Mungu. Wakifika kwenye familia nasema tunatafuta Mungu katika familia, waende wakutafute. Wasema kuna mtu fulani katika familia, huyu ndiye ana Mungu. Yes. Kwani wameona alama. Sikusema ulinunua gari. Toa fikra zako kwa vitu. Weka fikra zako kwa vitu vya kiroho vinavyoshangaza dunia, vinavyoshangaza familia, vinavyoshangaza hata wandugu. Wanasema huyu si wa kawaida. Kuna siku nilikuwa katika safari, niko kwenye basi, naona mtu anahama, anatoka mahali nilipo, anatafuta nafasi mahali pengine. Wanamwambia kwa nini unahama? Hapa ni nafasi ya Mungu, hapana, nihamishe. Mimi ndani yangu najua ninabeba Mungu, lakini Mungu anatafuta nafasi ahamishwe, kwani kuna vitu ambavyo amehisi ya kwamba si vya kawaida. Ninaachilia hii neema, pokea, watu waondoke mahali ulipo. Kama na miungu, kama na mapepo, kama anairizi, ajikute kuchomeka, kwani wewe si wa kawaida. Mungu akae ndani yetu, tuwe tofauti.
Wanalia na unalia. Mungu wetu atazidisha vipi? Weka tumaini katika neno lake. Mambo ya Nyakati ya Pili 16 mstari wa 9. Deuxième Chronique chapitre 16 verset 9. Mambo ya Nyakati ya Pili 16 mstari wa 9. Mungu anahitaji atutembelee kila wakati na hajapenda kurudi, anahitaji akae na sisi milele. Wale walio na Roho Mtakatifu ndio wale ambao wanatembea na Mungu. Anasema nitakaa kwenu, siondoki. Mambo ya Nyakati ya Pili 16 mstari wa 9
16 mstari wa 9. 16 mstari wa 9 iko inasema hivi:
inasema,
Kwa maana macho ya Bwana yanakimbia kimbia katika dunia yote, kusudi kujionyesha kuwa mwenye nguvu kwa ajili ya hawa walio na moyo mkamilifu kwake.
amen. Amina, che hapo. Kwa maana macho ya Bwana yanafanya nini? Yanakimbia kimbia, yakikimbia kimbia. Kwa nini? Wa wale walio na moyo waliokamilika, moyo kuelekea kwake. Moyo wako waleta macho ya Mungu kutafuta. Na Mungu sasa anasema anajionesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale walio na moyo unayoelekea kwake. Macho ya Mungu yanafanya kazi kulingana na moyo. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vitu vyote ufanye nini? Ulindavyo. Kwani ndani ya moyo ndio kuna chemuchemu la nini? La uzima. Sasa moyo ukiwa hauna hasira, ni moyo ambao una furaha, moyo una amani, unafungua macho ya Mungu. Na macho yanakimbia yakitafuta tafuta wale watu ili ajioneshe kwako. Inahitaji moyo wako leo uwe moyo wa furaha, moyo wa furaha, moyo wa amani, na Mungu ajioneshe kwako katika jina la Yesu. Moyo waleta macho ya Mungu kukutafuta, si sauti. Ulipiga kelele, baba niko mahali hapa. Hapana, wewe tukaa kimya. Moyo wafungua macho ya Mungu. Nahitaji macho yako leo yaone macho ya Mungu. Nahitaji nafsi yako ikutane na nafsi ya Mungu. Nahitaji ndani yako kuwe mabadiliko. Mungu akupiganie, ajioneshe kwenye kazi, ajioneshe hata kwenye ndoa yako. Kuna mambo mengi umelia katika maisha, wahitaji Mungu ajioneshe, lakini hajajionesha. Kwani moyo wako unaweka wapi? Una watu haujawahi wasamehe, una mwaka mzima. Hupendi kuvumilia mwenzako, hupendi kuachilia watu. Macho ya Mungu inafungwa, haitakujionyesha kwako kukutafuta, kwani moyo wako una ugumu. Tegemea Mungu kwenye neno lake. Umesimama sana juu ya ahadi za watu, umesimama sana na maneno ya watu, umetegemea wanadamu, hautegemei neno la Mungu. Wategemea neno kwani umechoka na watu, kwani haukuona kitu. Alaniwe ategemee nini? Wanadamu. Tegemea neno la Mungu. Uwe na neno utakalosimama kila siku kwenye maisha yako. Uwe na neno utakalosimama kila wiki kwenye maisha yako. Una neno lipi ambalo unaamka nalo asubuhi? Ni somo lipi ambalo utakaoandaa mchana wako? Wewe unaamka asubuhi kutoka kwa kitanda na kuolokea. Uliomba, lakini Mungu anahitaji neno. Unapoomba, amka asubuhi, tafuta verse moja ambayo itashinda ndani ya akili yako. Hiyo neno litakusaidia kwa siku. Tafuta kila siku lile neno moja kwa moja, verse ya kwanza, verse ya pili, siku nyingine, siku tatu, siku saba. Una verse ngapi? 7. Na hiyo verse zilio ndani yako zina kazi na kuja kufanya ndani yako. Mungu hahitaji neno lake ndani yako ili akuja kujifunua na kujionyesha kwako. Yeremia 1 mstari 12.
Anasema ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu na kulitimiza. Anaangalia neno na kufanya nini? We umeamka hauna neno, atatimiza nini ndani yako na hakuna neno? Wandugu wapendwa, tuwe katika hali ya kikawaida kidini, kwani umeomba tosha. Maombi yana nafasi yake na neno na nafasi yake. Uwe na neno la siku, uwe na neno la wiki. Wiki ina siku 7 na vase ngapi? 7. Mwezi una siku ngapi? 31 na vase 31. Mungu anasema anaangalia neno lake, kiwango cha wingi wa neno lake ndani yako, na ndio kiwango cha utendaji wa Mungu kwako kujionyesha. Watu wanakuja mahali hapa hakuna Biblia, wana simu, wana telefoni, lakini Biblia hakuna. Utasoma nini? WhatsApp, TikTok, Facebook, lakini neno hakuna. Na nasema mimi niko nyuma ya neno. Anaangalia, anasema Yeremia 1:12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize. Una nini ndani yako? Ni Facebook hakuitimize, au TikTok hakuchaitimize, na hauna neno la siku. Baba dhihirishe, nitadhihirisha. Nenda kanisani nitadhihirisha. Mungu anadhihirisha kwako kwenye neno. Mungu angalie machozi. Kuna watumishi ambao wameiga wakiambia washirika, tutalilia Mungu leo, tosha machozi, kama ni makamasi Mungu atasikia. Hajali na makamasi yako, hajali na machozi yako, anajali na neno lake. Mungu hajali na maneno utakayoongea unapovimbisha vimbisha yale maneno kwenye maombi. Babaraka, unajua wewe ni Mungu, unastahili sifa na heshima, wewe ni Mungu. Unavimbisha vimbisha maneno kwenye maombi, ukimtafuta kuja dhihirisha, hata kuja. Anahitaji lile neno ndiyo akuja kudhihirisha. Mungu haone maombi yako, haone kilio chako, haone machozi yako, hata unafuna kiasi gani. Mimi naelewa watu leo hawajamuelewa Mungu, kwani walipewa formula ambazo sizo. Tulilie Mungu na si kanisa lote. Mungu naona machozi yako. Hakuna machozi, anahitaji neno. Nitakuuliza una nini ili Mungu aweze kutimiza maombi yako? Na nitawaeleza kwamba neno ndio linazaa nini? Maneno utakayoomba. Waomba vitu unavyokopa na hauna neno ndani yako, atasikia nini? Una nini ndani yako? Haone machozi tu. Alafu naleta machozi mbele ya Mungu, nasema hivi Mungu ameona na machozi hakuna, acha kuwa nalia. Mimi nakueleza ndugu mpendo, achana na machozi. Kazana neno la Mungu ndio likae. Alafu Mungu atachagua katika lile neno ili akuje jionyesha kwako. Bwana asifiwe. Machozi yako haina faida mbele ya Mungu, lakini neno lake. Lilia neno kama limekosa nafasi. Lilia roho yako wakati unajikuta vitu vya kiungu vimekataa kukaa. Lilia roho yako, toa machozi wakati unajikuta mbona nimejaribu kusoma neno, nimejaribu mbona sijaelewa. Hapo ndio Mungu anaona machozi yako. Lakini unasema sasa ataona machozi yangu alafu atanijibu, hata kujibu, hatajionyesha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa kwanza, Mungu akamjia Sara akafanya kwa jinsi alivyosema. Mungu yuko nyuma ya neno lake. Aliwatembelea akasema, mwaka kama huu nitawajia. Neno lake lazima likamilishe. Akaja mahali kuna Sara akasema, nilikuambia mwaka kama huu utakuwa mjamzito. Na kweli akawa mjamzito. Mungu anatembea chini ya neno. Una neno gani ambao Mungu ameshakupea? Na kila siku nasumbua watumishi wa Bwana, niombee, niombee, na kuna neno. Imani yako imekata, unategemea tu vitu, pokea, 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 pokea. Nasema hakuna kupokea.
Neno la Mungu likae ndani yako, lipate msingi mahali litakapokaa ndio utaweza kupokea. Bwana asifiwe. Sijakuja kwa kupigana na wewe, lakini nakuja kukutoa katika ujinga fulani, Mungu akuelekeze. Naona hii neno likiingia ndani yako katika jina la Yesu. Naona macho ya Mungu yanaanza kukutafuta, kwani roho yako iko tayari. Mungu hayuko mbali yetu, Mungu yuko karibu yetu. Bwana asifiwe. Soma neno, chukua muda wa kusoma neno. Achana kwanza na simu na Facebook. Chukua hata une heure de temps. Ukishinda de temps, kamata hata 30 minutes. Ukishinda 30 minutes, kamata hata 20 minutes. Lakini sitasema 5 minutes. Kamata 30. Ukishindwa ingia hata 20 minutes. Chunguza, soma lile neno, limeze, litafunye. Ulitafunye, ulimeze ndani, likae ndani ya tumbo. Ndio toka ndani ya nyumba yako nenda. Ukilikula leo na kesho nakula lingine, na siku nyingine unakula lingine, utanona. Sikinona kimwili, utanona kiroho. Sasa Mungu atakuwa anatafuta lile neno limeza. Yuko wapi? Alimeza jana, anakuja. Amenena amemeza tena, anakuja. Wewe haumeze neno, atakuja tafuta nini? Tunajua kuomba, watu wanajua kuomba lakini hawapendi kukula nini? Kukula neno. Na neno lake ndio chakula. Hajasema maombi. Watu wanaomba masaa mawili matatu, lakini hawana neno. Utaomba nini na hauna neno? Mungu anadhihirisha katika neno lake. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, toka katika huzuni. Ambia roho yako leo nitasoma neno. Leo nitaishi neno. Leo neno la Bwana ndio litanitawala. Ingia kwenye maisha yako katika hali ya roho yako, utaona Mungu anajionyesha. Tuchukue hatua ya pili. Mungu anajionyesha kwako kwa njia ya zabihu. Zabihu ni kitu ambacho kinavutia Mungu kukutembelea. Zabihu, sadaka. Zabihu ni kwenda hatua ya juu tena zaidi ili umkaribie Mungu na kuja kutembelea. Kuna neno na kuna zabihu. Zabihu ni kumtafuta Mungu kwenye gharama. Yaani unajitoa, nasema nahitaji Mungu nikutane na wewe. Kuna njia ziko tofauti. Anasema usiangalie tu picha, usiangalie tu pesa, lakini ni kumtafuta Mungu zaidi. Kuna maombi waweza ukafunga, lakini hii zabihu hii zabihu hii ni kumtafuta Mungu tena zaidi. Na Mungu anakuja na anajionyesha kwako. Na ndio leo unajikuta watumishi wengi wameleta tu formula ya kutoa, lakini hawajali neno. Kuna vitu ine lazima nahitaji leo tuvipratike ili tuone Mungu ajionyeshe kwetu. Hii wiki inahitaji watu washuhudie vile Mungu amewatembelea. Gharama inakujia wakati waona kitu kimekwama. Unajikuta kuna vitu ambavyo haviende vizuri. Nimekaa kwenye neno lakini sioni. Chukua dhabihu. Huu mfano ninao kabisa halisi, nimeshawahi kufanya hiyo experience. Mungu anafungua. Kuna vitu viko katika ulimwengu ya roho ambavyo adui amesimama kwenye anga. Kwenu kuna maneno waliongea, kuna madhabahu iliyojengwa, nasema huyu hatawahi faulu kwa jambo lolote. Huyu hatawahi oleka, huyu hatawahi fanya biashara, huyu hatawahi pita kapitali ya $200. Unajikuta ifika $200 zote wanaziba. Karibia Mungu kwenye zabihu. Unasema Baba, nimekuja na zabihu. Nitakueleza kuna zabihu, kuna sadaka, kuna fungu la kumi, kuna sadaka ya shukrani. Kila sadaka ina kazi katika ulimwengu ya kiroho. Sasa hapa nazungumza juu ya zabihu. Zabihu ni kitu ambacho umegharamika, unaachilia juu ya jambo fulani ambao unahitaji Mungu asimame na wewe, akuje ajionyeshe. Kuna zabihu nyingine unatoaka ni kazabihu tu, unatoa sema kutoa $5 kwako unajikuta nimetoa zabihu. No, zabihu inagusa mtu. Unajikuta umeachilia kitu ambacho ni cha thamani kwako. Hiyo zabihu inapogusa roho yako inamgusa Mungu na Mungu anakutembelea. Bwana sifiwe. Utamwona Ibrahimu ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake wa 6 hapo na kuendelea 16. Ibrahimu Mungu akamwambia, nitolee nani? Mtoto wako. Mtoto wako mmoja. Mama amekuwa mzee.
Ameshakafika menopause. Kwa bahati Mungu anakaachilia. Kisha Mungu anasema na mie kale ambao umechukua na nikaachilia, hako ndio nakahitaji. Ni gharama. Kuna mama mmoja ambaye alikuja Mombasa, niko na hudumu, akasema pastor, mimi nahitaji nikuone, piga simu na kuja toa zabibu. Sawa, nimewafunza mambo ya zabibu. Ana uwezo ya pesa, lakini akakuja na Valeria $8. Mimi tunaenda ombea kitu kikubwa sana. Sikuweza ongea na yeye, mimi najua, mimi nikamwombea. Lakini alipoondoka tu hivi, Roho wa Bwana akaniambia, hii chukua, hizi ni sadaka, si dhabihu. Hazitajibu kwa jibu lake, lakini ni sadaka. Watumishi wanakula zile sadaka, lakini hazitafanya kazi kulingana na vile ulivyotaka. Kwani wewe mwenyewe hazikuguse na hazitagusa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine ambavyo tunavihitaji kwa Mungu, na kadiri tunavyohitaji wingi wake, wahitaji Mungu akuje kutembelea, lazima na wewe ugharamike, uguswe. Kuna mguso unasema nimepoteza. Kuna siku nilifanya dhabihu, nikaatisha vitu karibu 4-5. Haikuwa dhabihu, nasikia na mimi franga zinaweza fanya kazi, lakini nikaachilia, kwani kuna kitu nahitaji, na kweli nikaviona, kwani niliguswa na Mungu akakuja akanitembelea, vikaonekana. Hii ni njia ya pili ambayo Mungu anaachilia. Nitafanya mfano mwingine. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 4 hadi 5. Biblia inasema Sulemani akatoa dhabihu ya kumpendeza Mungu. Alitoa kama mbuzi, ng'ombe 1000 mili, na huo moshi ukaenda kila mahali. Ni dhabihu ikampendeza Mungu. Biblia inasema verse 5 inasema Mungu akamtokea Sulemani katika ndoto, akamjia usiku, akamwambia omba lolote nitakupea. Bwana asifiwe. Kuna neno lililo ndani yako lililokusukuma kutoa dhabihu. Sasa Mungu anaingia kwenye lile kitu kilichokusukuma. Sulemani, Mungu akamtembelea, Mungu akamjia, akamwambia unahitaji nini? Hapa kuna watu wana mahitaji na wanahitaji wajibiwe, lakini wanahitaji Mungu akuje wajibie na hawajamkaribia. Mungu anajua, hakuna Mungu anajua. Mungu anajua shida zetu, lakini kuna procedure anahitaji ukate hatua. Kuna hatua ya neno na kuna hatua ya nini? Ya dhabihu. Bwana asifiwe. Sulemani alipotoa akasema lolote utakalo, wahitaji nini? Nakuuliza, ukifika mbele ya Tshisekedi anakuambia unapenda nikufanyie nini? Utamwomba nini? Si una mahitaji? Anaweza kununua parcel, anaweza kununulia kila kitu, hata nakupea hata gari. Sasa ni Mungu mwenye vyote. Anasema vile sadaka umetoa imenipendeza, imenifurahisha. Kile unachohitaji, vitu vinajaa mahali hapa. Ulimwengu ya roho unajaa vitu vyote, lakini vinahitaji principe. Tumeomba sana na hatutoi. Watu wa monde visible huko wanajua principe za kutoa. Na unaona wanatembea kwenye magari wamefaulu ABCD, lakini hii vitu hakuna mali inawapeleka, hawana uzima wa milele. Lakini Wakristo hao ni kuomba, hawafai nini? Hawatoi, hawana. Mimi nakuja kufunulia siri. Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Sasa tumefikiria tu kutoa tu sadaka. Kuna namna unaweza jitoa kwenye kazi ya Mungu. Unasema mimi nitasimama na kazi yako. Tutaona mfano mmoja wa Paulo na Sila. Matendo ya Mitume 16:25. Paulo na Sila walipigwa mijeledi, wakaweka jela, wakafungwa kwenye gororo. Gharama ya kupigwa juu ya kazi ya Mungu. Wakamwita Mungu katika nyimbo na sifa. Malaika akaja akawafungulia gereza. Sacrifice ya kujitoa kwa kazi ya Mungu. Hata kutoa sadaka, lakini sacrifice ulijitoa, Mungu lazima ajionyeshe kwako. Hapa naona kuna watu ambao Mungu anaacha kuwatembelea katika jina la Yesu.
Hiyo sacrifice Mungu anaikumbuka. Acha kuangalia maisha unayoishi. Kuna wakati unaweza ona giza, lakini sacrifice unayotoa kwa Mungu, Mungu atakutembelea. Asubuhi nilikuwa naongea na kijana wangu na mtu mwingine, mtumishi wa Bwana. Nikamwambia, ndugu yangu, kuna mahali tumetoka na kuna mahali tumeingia, tumeona mkono wa Bwana. Nilikuwa na sandale moja, kasandale moja hivi. Kuna wakati nilipitia giza ya maisha nikalalia mawe. Wengine wanalala kitanda, unatia mawe ndio unatia godoro. Lakini imekuwa historia. Mungu ameshajionyesha na watajionyesha kwa katika jina la Yesu. Kuna gharama. Vitu vya kiroho havipatikani tu kwa wepesi. Gharamika kuamka usiku kiomba, gharamika usiku, gharamika kwenye kazi yako. Pesa ambazo zingefanya kazi unasema hapana, nazipeleka kwenye kazi ya Mungu. Hizo gharama zaleta Mungu kukujionyesha. Mungu anabadilisha majira na nyakati. Mungu anaweza kukuinua na kutoa chini na kupandisha juu. Wale ambao walikuwa na kuona chini, kesho hawatakuona hivyo katika jina la Yesu. Ni ahadi ya Mungu, lazima abadilishe majira, kwani amejionyesha kwako. Hatua ya tatu, maombi nayo ni njia ambayo Mungu anaweza kujifunua. Soma kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 na wa 3. Tuliona hatua ya kwanza ni neno, hatua ya pili ni nini? Ni zabihu. Tunaenda hatua ya tatu ni maombi. Yakobo 4 mstari wake wa 2 na wa 3. 4 mstari wa 2 na wa 3 inasema nini? Jacques chapitre 4 verset 2 à 3.
4 verset 2 en 3 iko nasema munatamani wala hamuna kitu, munaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata, munafanya vita na kupigana wala hamuna kitu kwa sababu hamuombi.
Nitasoma katika verse hii ya Tanzania inasema, mwatamani wala hamuna kitu, mwaua na kuoa na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamuna kitu kwa kuwa hamuombi. Verse 3.
3.
Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Wewe unahitaji uombe mpaka utakao sema Mungu atanibariki. Atakaponibariki nitatembea na gari, itakuwa nasema unaona. Wapenda tu Mungu akubariki uoneshe watu. Mungu hawezi kujibu. Ashajiona na mimi Mungu sasa nibariki watu wataona. Unaomba vibaya. Mungu hawezi kujionyesha kwako. Hasa mwafanya vita na kupigana wala hamuna kitu kwa kuwa hamuombi. Leo waweza kuwa unaomba na unaombaka tu kwa kuomba. Maombi yako ni ya kongirasi. Baba, watu wataniona wakati nimebarikiwa. Bwana unibariki. Baba niletee mume na mimi nitakuwa natembea. Leta mume mnono, wake ni mdogo. Maombi ya kushindana. Mungu anasema mwaomba vibaya kwani hamuombi. Ni kelele mbele ya Mungu. Baba, unajua watu katika familia walishanionea. Baba, utakaponibariki nitatembea na gari. We, acha kelele mbele ya Mungu. Baba jioneshe, Baba jioneshe. Anasema hata mwaomba wala hamupati, kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Angalia maombi yako unayofanya kwa saa moja, maombi yako unayofanya masaa mawili, ni mahitaji tu, ni mahitaji tu. Ukihitaji Mungu akubariki, ondoa maombi ya kuomba omba, Baba unifanyie hivi. No. Tufike katika viwango vya kumshukuru Mungu. Ambia Baba unatosha, unanea. Msifu Mungu. Atashughulika na vyako kwani anavijua. Anasema kabla haujaomba anajua, hajasema. Na ukihitaji Mungu ashughulike vyako, ombea mwenzako. Baba mubariki. Mimi naona mtu fulani ana shida, naomba Mungu mtendee. Baba wabariki. Acha kujiombea wewe.
Waomba kwa tamaa zako, ombea wenzako na Mungu atakushughulikia. Kwa siku nitaingia katika vipindi vya maombi 7 jours sans manger sans boire, kafu wataona. Kula nenda ukule, cha kujipatia stoma, wataona kale kanamuka kashajionesha, nitaingia 3 jours sec. Wewe kula kula, acha kusumbua watu na maombi yako. Juu ni ya kubishana, ni ya kupigana. Kuna watu wengine ambao atafika mbele ya Mungu, Mungu anasema haujawahi omba. Ulikuwa naomba tu vitu vya kushindana. Bwana sifiwe. Maombi yana nafasi katika ulimwengu ya roho. Maombi yako yanapimwa kwenye mizani mbinguni. Wanayaweka, wanaona kama kweli ina uzito gani. Na maombi lazima yawe na nini? Na nguvu. Tulisoma hapa Efeso 3 mstari wa 20. Inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuombayo au yale tufikiriayo, kulingana na nguvu zinazotenda kazi ndani yako. Nguvu za neno zilizo ndani yako, nguvu ya maombi, nguvu ya kujiombea, neema ya Mungu. Mungu anakuletea picha za baraka. Bwana sifiwe. Zaburi 5 mstari, Zaburi 50 mstari wa 15. Nitakueleza, panua hema yako ya maombi, kamba ya hema yako ya maombi. Usiombe kwa kuomba omba. Wewe wakati umepata shida ndio unasema baba mimi naenda omba. Mimi nakueleza. Anasema uniite siku ya mateso, nitafanya nini? Nitakutokea. Ile maombi unayoyaomba hayawezi leta Mungu. Maombi uliyoyaomba siku kwa siku inaenda wekwa mbinguni kwenye kitasa. Sasa siku unakuwa na mahitaji, wanachukua ile maombi uliyoombaka, wanakonekte na ile ambayo unahitaji, ndio inaleta jibu. Mungu anajifunua. Hauombaki. Baba inasema, baba kuna probleme, ukuje mara moja. Mungu hakuje. Wanapima uzito ya maombi yako kwenye kitasa, kisha wanakonekte na ile ambayo unahitaji, ndio inaleta Mungu kujionyesha. Wengi wakati problemu zinakuja ndio wanakuja mkoleseni, baba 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 baba, lakini wakati mambo inakuwa mazuri wanapotea. Na nyumbani hakuna muda wa kuomba, wote ni kulala ndio kwa WhatsApp. Uliomba jana najua. Acha problem ingie. Baba unijie, baba unijibu. Mungu anasema hapo mbele hapo. Ana collectionner 1 plus 1 maombi ya siku fulani na siku fulani, mbona haiko? Ndio unajikuta Mungu hajibu wakati wa nini? Wa mahitaji. Anasema nitakuja wakati umeomba katika mahitaji. Si haya maombi, ni maombi uliyoomba muda mrefu ndio sasa wanakonekte na ya leo. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Tusiombe kanisani peke yake, tuende tukaombe hata nyumbani, hata usiku. Amuka usiku kaomba. Kuna nguvu za giza ambazo zimefunga maombi yako. Yawezekana maombi yako kwenye maombi ya lisali moja kuna kabisa kadimi ndio kalichukuliwa mbinguni, kanaweka kwenye mizani, kanawekwa. Na siku nyingine ni hivyo hivyo. Sasa siku utakuwa na mahitaji, wanaenda collectionner ile maombi yako, ndio wanasema na hii mwende mkamjibu. Nahitaji Mungu akutembelee katika jina la Yesu Kristo. Mungu yuko tayari kututembelea. Tuende hatua ya mwisho. Sifa na kuabudu zaleta Mungu kututembelea. Sifa na kuabudu. Nitawaeleza Mungu ana nafasi mbili. Kitu cha kwanza, Mungu akaa kwenye kiti cha enzi. Kitu ya pili, Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Wewe tengeneza mazingira mazuri ya kuleta Mungu akuje kukutembelea. Kama tumefika hatua tumekuwa na vyombo. Hey, Mungu anakuja kutembelea. Si hivi? Nafikiri na miezi mitatu nilikuwa mahali hapa, nilitabiri vyombo vikuwe mahali hapa, nimevikuta vipo. Huyu si Mungu. Tunahitaji Mungu akuje fanya nini? Kututembelea. Kwenye sifa na nini? Na maabudu. Ukitengeneza mazingira ya sifa, Mungu anakujia. Na kuna kazi anakuja kufanya wakati unamwabudu. Ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu.
Mwenye enzi ninakuabudu, ninakuabudu. Mimi nakwambia hata madeni unasahau. Unapanda anga nyingine. Hata mumepigana nyumbani unajikutaka umepanda. Mungu anakutoa kwenye anga fulani anakuingiza kwenye anga nyingine. Mungu anakutoa kwenye mazingira ya shida ya madeni, unasahau deni. Kwani anakuingiza kwenye kiti, anasema yeye anakaa kwenye kiti chake cha enzi. Hiyo ndio nafasi anakaa. Sasa tena anakaa katika sifa za watu wake. Mpiga kinanda ameenda wapi jameni? Mimi nilihitaji Roho wa Bwana ashuke sahihi kwenye sifa na maabudu. Leo urudi nyumbani na uwepo wa Mungu, kwani kuna neno la Mungu ambalo umepewa, umeomba. Sasa tunaingia katika nini ya sifa na matoleo yako mahali hapa. Utajihisi ndani yako nasema leo acha nikaribie kiti cha enzi cha Mungu kwa njia ya dhabihu. Vyote viko mahali hapa. Bwana asifiwe. Mungu yuko tayari kwenye roho zetu zinapoachilia. Nitawaeleza nyimbo ya sifa yaleta Mungu kushuka mahali tulipo. Nyimbo ya ibada ya kuabudu yapandisha mioyo yetu kwenye kiti cha enzi. Sasa Mungu anahitaji akuje kaa katika sifa za watu wake. Nyimbo ya sifa ya mtoa ikulu mahali alipo katika ulimwengu ya kiroho. Wanasema kuna watu wanatuimbia, kuna watu ambao umesifu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ambu twende twende, mumeandaa jukwaa, mumeandaa madhabahu ya Mungu kuja kukaa katika sifa zake. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Sifa zaleta kutengeneza jukwaa. Kama tulifanya chini juu, seme Mungu tusaidie tupate hata vyombo, tunahitaji ukuja ututembelee. Mimi nakwambia wewe utakosa kesho, ndugu yangu, utakosewa. Kesho hapa kutakuwa sifa na maabudu. Kama ni fenti tutapiga fenti, kama ni kushuka tutashuka, kama ni kupanda tutapanda. Utoke mahali hapa unabeba Mungu. Mimi nakuevite, ni invitation très spéciale katika sifa na ibada. Mungu anatenda. Soma kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 3. Usikilize ile neno Mungu anasema. Yuko kwenye kiti chake cha enzi, tena atakuja katika mahali kuna sifa, anakuja kukaa. Usiwe ukiomba tu, ukiimba tu naimba. Kuna vitu lazima vitengenezwe. Acha nikueleze siri moja. Verse 4 anasema, baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa, walikulilia wewe ukawaokoa, walikutamania wasiaibike. Kuna sifa, kuna maombi, kuna ibada ya maombi, kuna ibada ya neno, kuna ibada ya zabihu, na kuna ibada ya nini? Ya sifa na ibada. Wakati unapoimba zile sauti, kiti cha Mungu kinakuja, kinakaa, kinashuka mbinguni, wanashuka. Inamaanisha leo hivi mbingu inasubiri wale watakaoimba kesho. Mambo ya Nyakati ya Pili 20 verset 21 à 22. Hapa kuna mtu mmoja ambaye alimtegemea Mungu. Yale ninayoongea uyaelewe. Mambo ya Nyakati ya Pili sura yake ya 20 mstari wake, na ndio verse yetu ya mwisho, 20 verset 21 à 22. Mtumishi wa Mungu, maadui wamemzunguka, akasema nifanye nini? Mungu akamwambia hamutapigana na mishale, hamutapigana na silaha yoyote, lakini kitu mtakachofanya ni kitu kimoja. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu. Adui wameinuka kuliko kwenda na mshale, anasema nyinyi mtafanya nini? Mtaimba. Akawaweka mbele watakao msifu katika uzuri wa utakatifu. Maneno mawili, uzuri wa utakatifu.
Kuna ibada za nyimbo, ibada za sifa, msipozifanya katika uzuri na utakatifu, kiti cha Mungu hakitakuja. Hapa wakavitengeneza katika uzuri na utakatifu. Anasema wakitoka mbele jeshi na kusema shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni zini? Ni za milele. Hiyo wimbo tunaijua. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hii wimbo tunakuja kuimba karibuni. Walipoimba katika uzuri na utakatifu, mbingu ikashuka ikakaa kwenye kiti cha sifa, na maadui wakaanza pigana wao kwa wao na wakawaua wakamaliza. Nitawaeleza sifa ni maneno, ni maneno mazuri ulioandaa yakamfurahisha Mungu, na nyimbo ni sauti. Pana maneno lazima tutakaye yazungumzia na Mungu. Tukimzungumzia haya maneno kisha tunainua sauti, Mungu anashuka. Leo anashuka kwako katika jina la Yesu. Kuna shida ni nyingi kwenye maisha yako, umetatizika, umelia, unaomboleza, unasema inakuwaje Baba, mbona hujanitembelea? Lakini katika sifa ya saa hii Baba nakutembelea, na leo utaombewa katika jina la Yesu Kristo. Keti pale, mkipiga kelele, yuko mahali hapo. Yuko wapi? Akae hapa kwenye vyombo. Wewe ingia pale, tunaenda sifa. Mungu anakuja katika sifa zake. Mungu anakuja katika sifa zake. Tuna neno la Mungu, kuna maombi, kuna zabihu na kuna sifa na ibada. Mungu anahitaji tutembelee jioni ya leo. Umelia muda mrefu, unasema Mungu hajawahi jionyesha. Mimi nasema atajionyesha kwako katika jina la Yesu. Ni kutubu na kutengeneza na kufanya maagano pamoja na Mungu na kuambia Mungu, nimeanza upya, unitembelee. Nimejua siri. Kama watu wanatembelewa ni kwani walitumia vitu vine, na hivi vitu vine tunavyo kwenye maisha yetu, lakini tunadharau. Nahitaji mwimbaji akuje mahali hapa, tunaimba wimbo ulioshinda maadui wakapigana wao kwa wao, kuliko kutumia silaha wewe unaimba. Kuna wakati maombi mengine umechoka kuomba, imba. Pepo zinakimbia juu ulifanya nini? Unaimba. Kuna mtumishi mmoja ambaye nimefuata kwenye YouTube. Yeye anaanjaka tu wimbo mara moja, deliverance total. Wimbo ni maneno aliyotumia na sauti. Simama kwa miguu yako na wewe leo, maneno unakuja kuyaonesha Bwana, na sauti utakapoinua mbele ya Bwana inaleta sifa za Bwana. Bwana anashuka akuje akutembelee, akuje akutembelee, akuje akuguse, akuje akuonekanie kwenye kazi, kwenye maisha, kwenye ndoa. Mambo ni mengi ambayo yamekwama. Baba anasema mimi nakuja, mimi nakuja. Kama una zabihu itolee Mungu. Sema Baba, nimekuja kwenye madhabahu yako, mimi nakuja kukutolea. Bwana, kutana pamoja nami katika maombi, katika neno. Tumejifunza, tunamwalika katika sifa. Shukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana
Mikono, mikono.